Zingine, Mheshimiwa Rais, kama Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku.
Naam, sherehe ya mazishi ya mlinzi wa Raila Amolo Odinga George Oduor yanaendelea sasa hivi kule Siaya County, na ni mazishi ambayo kama vile ambavyo nimekufahamisha hapo awali yamehudhuriwa na William Samoei Ruto. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, mambo yamechacha katika yale mazishi kwa sababu viongozi wa ODM sasa hivi ndio wamepata nafasi mzuri ya kumwambia William Samoei Ruto ukweli uliopo ndani ya serikali yake ya Kenya Kwanza. Watazamaji, kuna kitu kimoja nimekuja kugundua ya kwamba William Samoei Ruto ndio ako na haja na wanachama wa ODM ama viongozi kutoka kwenye upande wa Raila Amolo Odinga. Lakini ODM yenyewe haina haja na William Samoei Ruto. Ndio unaona huyu William Samoei Ruto ndio anawafuata wanachama wa ODM, lakini wanachama wa ODM hawamfuati yeye mahali popote ambapo anaenda. William Samoei Ruto alifanya ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, lakini hakuna hata mbunge ama kiongozi yoyote kutoka kwenye upande wa ODM alionekana kwenye hizo ziara zake. Ile handshake ambayo waliifanya na Raila Amolo Odinga ni kama wanachama wa ODM hawakufurahishwa nayo, kwa sababu mpaka sasa hakuna kiongozi yoyote kutoka kwenye upande wa ODM anaonekana kukaribia karibu na William Samoei Ruto ama kuonekana karibu na William Samoei Ruto mahali popote anafanya ziara zake, ziwe ni za maendeleo, zile ziwe ni za kisiasa ama zozote zile hapa nchini Kenya. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ndio amejionea kweli, yeye ndio anajilazimisha kwa upande wa Raila Amolo Odinga, bali watu wa Raila Amolo Odinga hawana haja na yeye kabisa. Akizungumza siku ya leo, Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, kuna mambo kadhaa ambayo amemwambia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amekaa hapo mbele yake na anamwambia ukweli kabisa. Anamwambia hili haufanyi vizuri, unastahili kurekebisha. Hasa kuhusiana na hili swala la Butere Girls, ambapo serikali ya William Samoei Ruto ndio ilihusika kwa kutuma maofisa wa polisi wakavuruge wale wasichana na kuwalazimisha kuwakatizia siendelee na kucheza ile play yao ambayo inaitwa Echoes of War. William Samoei Ruto yuko pale na anaendelea kukosolewa, anaendelea kukashifiwa na watu ambao aliungana na kutengeneza serikali moja na wao. Ni aibu sana kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba hata baada ya kutengeneza broad-based government na watu wa ODM bado wanaendelea kumkosoa, bado wanaendelea kunena kinyume na serikali yake. Yaani ni kama Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza haina umuhimu wowote kwa William Samoei Ruto, kwa sababu bado changamoto ambazo alikuwa anazipitia hapo awali anaendelea kukumbana nazo. Na wanachama wa ODM ni wajanja kwa sababu hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto. Mahali popote ambapo William Samoei Ruto unaona anakuwa heckled, anafukuzwa, anazomewa, anapigiwa makelele, na hivyo wao hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto kwa sababu yale ambayo William Samoei Ruto anayapitia pia wao wataendelea kuyapitia. Kwa hivyo watazamaji wangu, tukielekea pale mwaka wa 2027, hii ndoa ya kisiasa ama the broad based government ambayo ilitengenezwa na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, hatujui hatima yake, kwa sababu hata Raila Amolo Odinga akizungumza hivi karibuni anaonekana bado yuko kwenye upande wa ODM. Aliingia ndani ya serikali lakini bado yuko kando, hakubaliani na mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kumsikiza Secretary General wa ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna akizungumza siku ya leo mbele ya William Samoei Ruto, mazishi ya aliyekuwa mlinzi wa Raila Amolo Odinga George Oduor kule Siaya County siku ya leo. Lakini watazamaji, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, hauweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ngumu sana. Na huo mkataba tuliandikisha ulikuwa unasema, Mheshimiwa Rais, kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala sindo. Sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM. Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao chini ya sheria vile ambavyo inahitajika. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila, chini ya huo mkataba tulisema kaunti zetu zipate 450 billion Kenya shillings. Nimesikia fununu Junet, nyinyi mnapendekeza kwenye National Assembly 405. Tulisema 450, sio 405. Tafadhali kaa urekebishe hapo, mambo itakuwa sawa.
Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, nasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana, na Mungu amlaze George mahali pema peponi.
Asante, thank you, SG Sifuna. Allow me, Your Excellency, to thank the security forces, the police in this region, from the region to the county to the sub-county, have done a splendid job, not just but since George died. We want to thank them. Here we have formal security and informal security. There are friends of Raila who come from far, including Mike Makerena all the way from Meru. We recognize you. Allow me now to invite the only orphan in this region, the youth leader, the senator of Siaya, Honorable Dr. Oburu Oginga, to come and render his eulogy. Iluonge ni Atar.
Na watazamaji, endapo William Samoei Ruto hatotimiza yale mambo ambayo aliwaahidi watu wa ODM, basi itakuwa ni vigumu watu wa ODM kuendelea kubaki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kabla ya mwaka wa 2027 utaona hawa watu wa ODM wote wamejitoa ndani ya serikali na waanze kujipanga vile ambavyo watatengeneza serikali yao dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hata Raila Odinga mwenyewe anajua sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza imepoteza umaarufu. Watu wanachukia serikali ya William Samoei Ruto. Kila mahali wananchi ni Ruto must go. Na kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kwa huyu Raila Amolo Odinga ikifika tu pale mwaka wa 2027 yeye ajiondoe ndani ya serikali na aungane na viongozi wale wengine ambao wamekuwa kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu liwalo na liwe, hata amsupport huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, sioni kama itakuwa ni rahisi wao kuchaguliwa hivi hivi na wananchi, kwa sababu wananchi wamekuja kuchoka na hii serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo imekuja kufanya kinyume kabisa na vile ambavyo ilinyenyekea mpaka kanisani, vile ambavyo William Samoei Ruto alitupromise bado hajaweza kututimizia. Kila siku anafanya maisha ya mwananchi wa kawaida yazidi kuwa magumu zaidi, jambo ambalo wananchi hawakulitarajia kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona huyu William Samoei Ruto ni yeye anajipeleka kwenye upande wa ODM, lakini ODM yenyewe haitaki kujihusisha na yeye. Yaani ni yeye ni kama ndio ako na haja na ODM, lakini wanachama na viongozi wa ODM wao wamejitenga kabisa na serikali yake. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.